Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru wewe ambaye unaendelea kusikiliza na umetenga muda kwa ajili ya tujifunze pamoja. Ninachojua ni kwamba ukijua kweli, kweli itakuweka kuwa huru. Ninachoamini ni kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kukuweka huru ni kumpokea Yesu Kristo na kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini masomo yetu tunaendelea kukumbushana na kuelezana kwamba tuzijue mbinu anazozitumia shetani. Shetani ni mjanja sana. Usipojua mbinu zake utalambulia pabaya, atakuangusha na utabaki mtu wa kulalamika lalamika sana. Kumbe shetani tayari alishakutega nyara. Usikubali kutegwa nyara na shetani. Na kusii, Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu Kristo yuko kwa ajili yako. Sikiliza, mbinu ambayo shetani anaitumia, mbinu shetani ambayo anaitumia, mbinu nyingine ambayo nataka nikupe ni hii. Shetani ni mzuiaji, mzuiaji. Ninaposema ni mzuiaji maana yake nini? Shetani ni mzuiaji, yeye anazuia baraka ambazo umeahidiwa na Mungu ili zije maishani mwako. Lakini shetani amefanya mbinu ya kuzizuia, kuzuia zile baraka ambazo Mungu ameweka zije kwako. Na ni kwa vile haujui tu. Na kwa sababu haujui ndio maana unakuwa mtu wa kulalamika lalamika, wa kulalamika lalamika. Lakini gundua kwamba shetani ni mwivu. Anajua tumeahidiwa baraka na Mungu, na zile baraka lazima zije kwa maisha yetu. Tuishi baraka ambazo Mungu ametuahidi. Lakini shetani ni mjanja, amefanya mbinu zake zote, amefanya bidii yake yote ili kuzuia baraka za Mungu zisije kwa maisha yako. Tusome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 anasema hivi. Anasema, ninasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huyu ni Paulo alitaka kwenda katika safari ya Injili kwenda Tesalonike, lakini alizuilika mara kwa mara. Na si kwamba alikuwa anazuilika kwa sababu ya kupenda kwake, hapana. Ilikuwa ni mbinu ya shetani, kwa sababu wale watu wa Tesalonike, Mungu alikuwa ameandaa baraka ya wao kupokea Injili, baraka ya wao kupata wokovu kupitia Injili ya Mtume Paulo. Lakini kwa sababu shetani aliona baraka ambayo ilikuwa ndani ya Mtume Paulo, ambayo akifika Tesalonike ile baraka watu wa Tesalonike wataipokea. Baraka ya nini? Ya wokovu, baraka ya Injili. Haleluya. Baraka ya uweza wa Mungu, kama anavyosema kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16. Paulo anasema, sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Unaona? Kwa hivyo Paulo alikuwa hana haya ya kutangaza Injili. Alikuwa haogopi kutangaza Injili. Na alipokuwa anapanga safari ya kwenda Tesalonike, alizuilika mara kwa mara, kwa sababu katika Injili aliyokuwa anaihubiri mlikuwa baraka ya watu. Haleluya. Mlikuwa baraka ya watu. Kulikuwa watu ambao walitazamia wasikie Injili na wabarikiwe kupitia Injili atakayoitoa Mtume Paulo. Sasa shetani akawa anamzuia, akawa anamzuia. Tunajifunza nini? Sio tu kumzuia Paulo, sio tu kumzuia Paulo, bali shetani pia anazo nguvu za kuweza kuzuia baraka ambazo Mungu anaamuru zije kwako. Bwana tusaidie sana. Shetani anazo nguvu hizo, na hizo nguvu zinaruhusiwa na sisi wenyewe. Shetani anaweza kufanya nini? Anaweza kuzuia baraka isije kwako, lakini kwanza wewe huo umeruhusu kibali cha shetani kuzuia. Ndio maana unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako, ili kwamba shetani asiweze kuzuia baraka ambayo Mungu amepanga ije kwako. Haleluya! Ili shetani asiweze kuzuia baraka ambayo Mungu amepanga ije kwako, ni lazima wewe mwenyewe kwanza mpingeni shetani, naye atawakimbia. Ndivyo maandiko yanasema. Maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Kwa hivyo tukimpinga shetani, shetani atatukimbia. Tunampinga shetani katika maisha yetu, kuishi maisha safi, maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kujitenga na dhambi. Tujitenge na dhambi, tumkatae shetani. Shetani anapotuonesha anasa ya dunia, anapotuonesha jeuri na mafanikio ya dunia, tumkatae shetani. Tukimkataa shetani na mambo yake, basi ile baraka ambayo Mungu ameandaa itakuja katika maisha yetu. Haleluya! Sijui kama unanielewa, sijui kama uko unanielewa, mtu wa Mungu. Tukimpinga shetani, ile baraka ambayo Mungu amepanga, ameandaa ije katika maisha yetu itakuja. Kwa sababu baraka ya Mungu haichangamani na machafu na uchafu. No, no, no. Baraka ya Mungu ni baraka itokayo juu, haina majuto. Haina majuto. Baraka ya Mungu, Mungu akikubariki, baraka ya Mungu haina majuto. Hauwezi kujuta na hautajuta kamwe ukibarikiwa na Mungu. Zitakuwa ni baraka ambazo zitawaambukiza na wengine. Baraka yako pia itakuwa baraka kwa wengine. Ukibarikiwa na Mungu na wengine wanabarikiwa kupitia wewe. Ukibarikiwa na Mungu, wengine wanabarikiwa kupitia wewe. Ndio maana shetani anajua kwamba wewe ukibarikiwa, wewe ukipokea ile baraka ambayo Mungu ameiandaa kwako, wengine, watu wanaokuzunguka, watu walio pembeni yako, watu walio kando kando yako, nao watafaidi baraka ambayo uko nayo. Ndio maana shetani anafanya nguvu zake zote kuzuia hiyo baraka isikufikie. Kumbuka, namzuia Mtume Paulo, na alikuwa mhubiri wa ajabu. Paulo akihubiri, acha Bwana, acha Bwana, mhubiri mashuhuri sana, mhubiri mzuri ambaye alivuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Paulo alikuwa anaomba Mungu, anaomba Mungu, ananena kwa lugha kuliko wote. Lakini kumbuka tu bado shetani anamzuia asiende kutangaza Injili. Inawezekana na wewe pia unatamani kwenda kutangaza Injili kama Mtume Paulo, lakini umezuilika mara nyingi. Shetani amekuzuia mara nyingi. Shetani ameweka kibambazi mara nyingi ili usiende kutangaza Injili. Yesu ndiye mwanaume pekee ukimweka mbele anazo nguvu za kumshinda shetani. Mtafute Yesu na ile baraka ambayo Mungu ameandaa katika maisha yako itakujia. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Nakumbuka neno moja, kuna baraka ambayo watu wengi hawaijui. Hili nalizungumza kwa ajili ya vijana, vijana ambao bado hamjaoa, vijana ambao bado mko kwenye mchakato wa kuoa. Kumbuka kwamba kuoa ni baraka. Ukikosea kuoa sijui nisemeje, lakini nakushauri tu kwamba kuoa ni baraka. Kwa hivyo mtafute Yesu Kristo. Unapofanya mpango wa kuoa, mshirikishe Yesu. Mshirikishe Yesu, muombe Mungu ili katika kuoa kwako iwe baraka. Mungu akupe mke wa kufanana na wewe. Kama unapenda kazi ya Mungu, unapenda kufanya kazi ya Mungu, fanya bidii yako yote, omba Mungu ili akupe mwanamke ambaye pia atakuja kuwa support, atakuja kuwa baraka katika hiyo kazi ya Mungu. Hilo tu nilitaka nigusie kidogo. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Neema ya Kristo iwe juu yako. Na kuombea neema, na kuombea baraka, na kuombea uzima, na kuombea kuinuliwa na Bwana. Na kuombea kama wewe ni Mkristo, umeokoka, Na kuombea mwisho mwema. Mungu akupe mwisho mwema ambao siku moja uone uso wa Mungu. Siku moja umlaki Bwana mawinguni. Bwana akubariki. I bless you. God bless you. Amen. Hallelujah. Amen.